Dickson Kabigumila, uje uzungumze, wasalimie watu wakusikie na sauti yako.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Walioshinda kitofauti nisikie kelele zao.
Haleluya!
Haleluya. Moja kati ya mambo unapaswa kujua, muda uliotumika uweponi mwa Bwana sio muda uliotumika, ni muda uliowekezwa. Kwa hiyo umeiwahi kesho kabla haijaja. Umeiwahi miaka mingi kabla haijaja. Zaburi ya 32 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, basi kila mtu mtaua na akutafute wakati unapopatikana. Hakika maji mengi yatakapofurika hayatamfikia yeye, hayatamgharikisha yeye. Umemtafuta Bwana mapema, umeepuka matatizo mengi ya miaka 5, 10, 20, 50 ijayo. Mpe Yesu makofi. Huu ndio uwekezaji wa maana kuliko uwekezaji wote unaoweza kufanya. Uwekezaji wa fedha unaweza ukaathiriwa na mambo kadha wa kadha. Unaweza ukawekeza kwenye hisa au vipande, taasisi ikifilisika thamani ya ulichowekeza inashuka. Lakini huwezi kuwekeza kwenye neno na maombi na mikesha halafu thamani ya kesho yako ikashuka. Sema amen. Umejitendea haki na umeutendea haki uzao wako na vizazi vingi, cha tatu na cha nne cha wale watakaotoka kwako kwa jina la Yesu. Mimi niliona tangazo mapema kabisa. Nilikuwa na mizunguko ya huduma huku Dodoma. Jumatatu, Jumanne nilikuwa social mlikokuwa. Jumatano nilikuwa na semina mpaka kesho kwenye tawi letu la Dodoma hapa, na nilikuwa na session mbili kwa siku, lakini pia nilikuwa na session nyingine Alhamisi mpaka kesho UDOM maalum kwa ajili ya watu wachache wenye huduma. Maanake nimekuwa huko. Kwa mfano leo nimekuwa jana hiyo Jumamosi tangu saa 7 sijatulia. Nimerudi hotelini saa 5:30, nikala, nikaoga, saa 6 nilishafika hapa. Nimemaliza na ninyi hapa. Saa 2 kamili nasimama kuhubiri neno. Saa 4 kamili ninakwenda sehemu nyingine mpaka saa 6:30. Saa 11 sehemu nyingine. Wewe unayependa kulala, hakuna future kwa wenye usingizi. Kila mtu utakayemuona siku hizi Mungu amemuinua, wewe unajua anateseka sana kuliko unavyomuona mbele ya kamera. Watu ambao ni wavivu na wachovu hawana nafasi kwenye kizazi cha siku za mwisho. Hiki ni kizazi cha watu ambao wamejidhabihu, wamejinyima, wamejitesa, kama ulivyosikia watumishi wa Mungu siku 400 bila chai, bila lunch, alafu unashuhudia kila siku, mume wangu amerudi, watoto wamefanyaje? Wewe una enjoy marupurupu ya njaa ya wenzako. Lakini namwamini Mungu ya kwamba tunahama kutoka kwenye kizazi cha wanaotegemea maombi ya watu, tunaingia kwenye kizazi cha wanaoomba kabisa. Shauku yangu ni kwamba sisi ambao tumeaminiwa na Mungu tuwaongoze kwa Kristo, tuwaache huko, alafu turudi tuchukue wengine tuwapeleke, tuwaache huko. Msije mkafika mahali mkatuabudu sisi na mkaweka matumaini kwa wanadamu. Sema amen. Ni kabisa, sio uongo, ni kwamba kuna nafasi ya kuaminiwa sisi, lakini sisi kazi yetu kubwa ni kuwakamilisha na kuwasaidia kukua hata kukifikia kimo cha nani? Cha Kristo. Kazi yetu sio kukua kwa niaba yenu, ni kuwasaidia ninyi mkue. Na moja kati ya vitu vilinifanya niipende Anointed Room, mimi nimeifahamu 2016, 2017, 17. Nafikiri kama sio 17 ni 17 mwishoni. Mke wangu ni partner wa huduma hii, kwa hiyo niliifahamu kwa sababu yake. Na moja kati ya vitu vilivyonivutia ni shuhuda za mabadiliko ya kitabia. Mtu anasema nilikuwa mzinzi, baada ya kuanza prayer marathon nimeacha.
Mimi na mchumba wangu au mimi na boyfriend wangu wote tumeokoka na tunashiriki prayer marathon. Zile shuhuda mimi ndo zilinifanya niipende hii kazi. Kazi yoyote ya Mungu, kazi kubwa ni kuiokoa roho ya mtu kabla ya mengine yote. Kazi ya Mungu haipimwi na shuhuda za waliopona mgongo wala kiuno wala mikono wala miguu. Inapimwa kwanza na badiliko la moyo. Ukiona watu wanaanza kutembea katika usafi na utakatifu, ni proof ya kwamba kazi ni kidole cha Mungu. Na kwa kweli sisi ambao tumekuwa tukiomba, mimi nimeomba miaka mingi. Mimi naweza nikawa mdogo kwa miaka, ila sio mdogo kwenye mambo ya Mungu. Tangu nilikuwa na miaka 13 tayari nilikuwa naomba uamsho. Miaka 13 nishaanza kuomba uamsho. Na nilikuwa naomba Mungu ainue watu wenye umri mdogo, vijana, mabinti wanaofanya mambo makubwa. Kwa mimi nikiona kitu cha Mungu na kina alama ya Mungu ya namna hii, moyo wangu unafurahi kwa sababu yale maombi niliyoomba nikiwa form 1 darasa la 7 mpaka form 4 chuo yanajibiwa kwa kishindo. Sema amen. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili yenu. I salute the grace of God upon your life. Mimi nawapenda. Nawapenda mno. Kule chumbani kwetu mimi na mke wangu tumeweka picha yenu. Huwa tunawaombea.
Pigie Bwana Yesu makofi jamani.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo ninawaomba kabisa kwa unyenyekevu, simama na watu wa Mungu. Kupata watu waadilifu kama hawa ni kazi sana. Tuna watu wenye michanganyo mingi. Tuna watu wengi ambao nje ni wazuri, ndani wamekufa. Maiti zinazotembea. Ila ninakusii tafadhali, washikeni watu hao. Simama nao kwenye huduma. Simama nao kwenye huduma, waombee. Maombi ndo sadaka kubwa ya kwanza. Paulo na ujanja wake wote alisema, ndugu zetu tuombeeni. Hakuna mhubiri, hakuna mtu mwaminifu wa Mungu ambaye atafika mahali akagraduate akaacha kuhitaji maombi ya watakatifu. Hayo maombi ndo sadaka ya kwanza. Kabla ya kujiombea, omba kwanza kwa ajili ya watu ambao wanakuvusha. Mimi nakupa siri sasa. Kabla ya kupigana na Amaleki, inyanyue mikono ya Musa, alafu utashinda kwa urahisi. Umeisikia hiyo hekima eh? We inua mikono ya Musa, ikiinuka tu we umeshinda hata bila kupigana. Ikishuka chini umeliwa kichwa.
Wow, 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 wow.
Waombea watu wazuri wa Mungu, wanapitia mengi ambayo hawezi kuambia wewe kwa sababu huwezi kuyahimili. Just pray for them. Wanakutana na vita za watakatifu wenzetu na vita za watu wengine ambao wamejiingiza kwa siri kwenye kazi kama hizi. Waombee kwa dhati, lakini cha pili, usiwaombee tu, toa hela yako kwa ajili ya mahitaji yao. Umesikia nilivyosema? Sijasema utoe hela kwa ajili ya anointed room. Anointed room ni madhabahu inajitegemea, na wao kama wao ni madhabahu inajitegemea. Jitahidi kutofautisha kati ya anointed room na Beatrice au Kore. Hawa ni wao, wao kama wao ni madhabahu inayojitegemea. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko yanasema, naye Yesu alikuwa akizunguka mjini na vijijini akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na wanawake kadha wa kadha wametajwa pale, akina Suzana, Yohana mke wa Kuza, Maria Magdalene, ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo baadhi na kuwaponya magonjwa. Maandiko yanasema walipopona, waliposaidika, walipojifunza kuomba, walipojifunza kutembea kwenye utakatifu, hawakufika wakasema Bwana atawatunza, Bwana atamtunza huyo Yesu. Maandiko yanasema walikuwa akimhudumia kwa mali zao, sio kwa maombi yao. Sema kwa mali zao. Tenga kafungu kwenye kila mwezi. Ni kweli, toa hela ya partnership kwa ajili ya huduma iendelee, lakini pia kuna wakati utenge hela useme, mtumishi wa Mungu, hii sio ya huduma, hii ni ya kwako, mtu wa Mungu. Ninakuheshimu. Neno linasema atakayekupa hata kikombe cha maji hatakosa thawabu yake. Mimi nimekupa kikombe cha maji. Kikombe cha maji cha mtu aliyekutoa dhambini, aliyekutoa kwenye ulevi, unaweza ukafikiri kinafananaje? Aliyekufundisha kuomba, aliyekufanya sasa hivi unaweza ukasimama dhidi ya zinaa na uasherati.
Unaweza ukaelewa kinafananaje. Tuwatendee mema watu wazuri wa Mungu ili wamtumikie Mungu kwa raha, kwa amani na kwa mwendelezo. Sema amen. Mimi nashukuru sana kwa heshima hii. Ninaomba niwaache nikimbie nikajiandae na ibada. Thank you so much. Thank you so much. Nawapenda sana.
Piga makofi, piga makofi.